Wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Mbele yangu hapa nipo na Rogers Mkono, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mambo ni mengi hivi sasa yanaendelea. Tuanze na utambulisho wenu wa leo ama wa Young Africans ambao siku ya jana waliweza kushusha vyuma vitatu kwa pamoja Mkono. What a player, wenyewe wanajisemea.
Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Jana tumeona what a player kwa wao kama wao tuwapongeze, wameleta wachezaji ambao, lakini siwezi kuwahukumu ama siwezi kutoa mawazo tofauti, ila kwangu mimi subiri ligi ianze, tutaona kama ni what a player ama ni what player. Kwa hiyo tunataka tuangalie chini ya Engineer Hersi huku Crescentius Magori. Mimi naamini Magoli ni bora kuliko Engineer Hersi. Na ukitaka kujua angalia kaingia mwezi wa 10 mwaka jana, tuna vikombe viwili na hivyo vikombe tumechukua mbele yao. Kwa hiyo mimi naamini chini ya Crescentius Magori, kunywa mtoli nyama utazikuta chini.
Namna ambavyo ulivyotazama wachezaji wa Yanga na wasifu wao ambao umeusikia, unadhani wanaweza kuja kuleta competition iliyokuwa kubwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile michuano ya kimataifa ambapo Young Africans hivi sasa ndo target yao kufika kule?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzia Simba na Yanga ni brand ambazo zinajiendesha wenyewe. Hata kama akiwa na wachezaji wa kawaida usitarajie kama ligi ya Tanzania itawapa challenge. Moja, baadhi hata ya waamuzi sio sahihi, lakini vile vile vilabu vingi havina quality wa kutosha. Na ukiangalia vilabu vingi pia vile vile vina mahusiano na hivi na hivi vilabu. Kwa hiyo ukitaka kujua Simba ni bora, Yanga ni bora, mmoja wakutane wenyewe kwa wenyewe, ama Yanga akutane na Azam, Azam akutane na Simba, kidogo unaweza kupata game intensity. Lakini ukitaka kuwapima hawa watu, si unapanda ndege msimu huu ndio atajulikana kama kuna what a player ama kuna what player. Lakini kwa ligi ya ndani yetu tusitarajie eti Yanga, hata kama ukiwachukua wachezaji wa Namungo wale uwapeleke Yanga na watafanya vizuri, kwa sababu sisi tunapenda timu kuliko mpira. Kwa hiyo yani ukiona Yanga inafanya vibaya, kuanzia mashabiki, viongozi, waandishi wa habari, wengi hawapendi kuona hizo timu zinafanya vibaya. Lakini mimi anawapima kimataifa, siwezi kuwapima kwa ndani. Ila ukitaka ni compare kati ya Simba na Yanga, mimi na compare kwa kiongozi. Huku na huku mimi na Crescentius Magori Simba Sports, kule na Engineer Hersi. Kwa hiyo mimi naamini Crescentius Magori ni bora kuliko Engineer Hersi.
Wekundu wa Msimbazi Simba mmeshusha siku hii ya leo Karestu Makwangala kutokea pale nchini Bondeni kwa Madiba.
Kwanza mimi kwanza kama mimi nampongeza tajiri namba moja Tanzania, tajiri kijana barani Afrika Mohamed Dewji kwa upendo mkubwa kwa mashabiki wa Simba na wana Simba. Lakini mimi naamini chini ya Magoli, nilishai kukwambia kama interview 5 nyuma, chini ya Magoli engineer hawezi kusajili mchezaji mzuri. Na umeona kabisa Kalesto, ukiangalia profile yake amepita vilabu vikubwa, Mamelodi yenyewe kapita. Kwa hiyo ukiangalia chini ya Magoli, kunywa mtoli nyama utazikuta chini. Mimi naamini Magoli ni bora kuliko Engineer Hersi. Na msimu huu ndo tunaenda kumstaafisha rasmi mpira, na tunaanza tarehe 12 mwezi wa 8. Yeah.
Kwa maana gani Mkono?
Tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda. Unajua Simba miaka minne nishakwambia, Simba sio mbovu. Simba shida ilikuwa uongozi. Na ndio maana unashangaa msimu ukiisha au wapo katikati ya msimu tuna mchezaji wetu pale. Pale sisi tunaicha. Sasa hivi unasikia mambo hayo. Ushai kuyasikia hayo? Basi bado tuna mchezaji wetu pale. Yaani wewe ushai kusikia? Kwa hiyo Simba wakati ilipopita katika ngalawa kwenye bahari, Simba ilipata zoruba. Unajua watu ambao baharini wanajua eh? Kwa hiyo Simba ilipata nini? Ilipata zoruba. Kwa hiyo kwenye lile zoruba mule ndani kulikuwa kuna wasaliti wengi. Umeelewa? Kwa hiyo ndo kaanza kupunguza mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo Magoli alivyoingia, na ndio maana hata ukimsikia kauli zake kabisa unajua kabisa huyu mwamba anahitaji Simba ifike mbali. Na mimi naamini, na ndio maana hata ukimsikiza Chama interview moja Magoli alivyorudi tu mwezi wa 10, Chama alimtumia message Magoli akamwambia baba umerudi Simba na mimi narudi. Kwa hiyo Chama anamjua uwezo wa Magoli, na ndio maana Chama amekubali kurudi Simba. Umeelewa? So kwa hiyo mimi mpira kibongo siwezi kufananisha timu kwa timu. Timu kwa timu nitafananisha zenyewe kwa wenyewe ama mashindano ya kimataifa.
Lakini Young Africans kwa hivi sasa imeonekana kuwa bora zaidi.
Yani bora kwa upande wao. Yeye kama bora aje athibitishe chini ya Crescentius Magoli.
Amechukua ubingwa mbele ya Magoli.
Yani wewe hujanielewa sio vizuri. Sisi tumechukua ubingwa, wao wamechukua ubingwa. Sio umeelewa? Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mtu anapokudhulumu. Sawa eh? Kama dhuluma imeshatamalaki au dhuluma imeonekana, wewe mwenyewe vile vile uliodhulumiwa unamwachia Mungu. Kwa hata ukiangalia msimu huu sisi tumedhulumiwa, lakini sisi tumemwachia Mungu. Kwa hiyo hakuna hata mshabiki mmoja wa Simba ambaye amekonda au amepungua. Tuko saizi ya kati na bado tunaendelea kuipenda timu yetu. Kwa hiyo kama ingekuwa marefari wanachezesha dakika 90, Yaani wanachezesha 90%. Sawa, Simba alikuwa bingwa msimu huu. Wewe ukitaka kujua kama Simba ni bingwa, mimi nimechukua vikombe viwili mbele yao ambao unasema wewe wakubwa. Mimi nimempiga Muungano, Engineer Hersi huko juu. Ametoka sio wapi huko, alikuwa sio South Africa, sio ametoka wapi, ameshuka na ndege, amekwenda Zanzibar pale amefungwa na hajahojiwa na waandishi wa habari na kakimbia kabisa, katokomea. Sio yani sio umeelewa vizuri. Tukaja wao wakacheza FA Mwanza na mjomba na shangazi wale wakaelewana, bwana Chioko mimi nachukua kule. Umeelewa, huyu mimi namuweza mnyama. Kaenda kule, bahati nzuri wamejifunga wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja na Ubaya Ubwela episode 3. Ilikuwa episode namba 1, episode namba 2, sasa hiyo episode 3.
Kwamba Simba safari hii ipo kiushindani zaidi kuliko na Simba nyingine.
Nikuulize wewe. Hilo swali kwanza wewe nijibu wewe. Mimi nakuuliza wewe Mwanaisha.
Mimi nasubiria msimu uanze.
Eh?
Mimi nasubiria msimu uanze.
Wewe unasubiria? Na ndio maana mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Msimu uanze.
Umeona ile Simba ile? Yaani tukitoa hivi vilabu vyao, labda tutoe Azam, Yanga, sawa? Ukisikia Simba kafungwa bahati mbaya. Sio, umeelewa vizuri? Yaani ukitoa Simba na ukitoa Yanga na Azam, ukisikia Simba kafungwa kwa ndani bahati mbaya. Na hata kama siku kuona Simba imefungwa, mshabiki wa Simba anafurahi. Yaani issue sio kufungwa, issue sio kutoa sare, timu yako ina perform vipi uwanjani?
Kwa maana msimu huu humuoni mnyama Simba akipoteza mchezo wowote ule.
Kwanza ndo kocha pekee ambaye hajafungwa, ndo kocha ambaye amekuja Tanzania bara mpaka sasa hakufungwa. Unapomzungumzia Steven Barker, huyu Steven Barker juu kuna Crescentus Magori. Yaani umeona umeona sio hiyo partnership ya kibabe, yaani juu kuna Crescentus Magori Simba. Unakuja chini kuna Steven Barker kocha. Unakuja kwenye klabu manager Patrick Rweyemamu mlezi wa wana. Kwa mpira Tanzania 90% uongozi. Yaani ukiwa na uongozi imara lazima ushinde makombe. Mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga lazima wachague tugane vikombe. Chini ya magoli Simba haiwezi kukosa kombe. Na ikikosa kombe mimi nahama Simba na sishabiki Simba, sitaki kabisa.
Ah?
Msimu huu tunakwenda kuanzia Ingawi, Ligi Kuu, FA, Mapinduzi, Muungano. Mimi nikikosa kombe naacha kushangilia Simba. Yaani chini ya magoli. Na sitaki kabisa unioje. Nafanya shughuli zangu zingine. Mimi si mfanya biashara bwana. Kwani mimi nitakuwa nimepungukiwa nini? Lakini nakwambia lazima wakubali. Na mwaka huu kama wangetaka vyote wangekosa vyote.
Simba leo anacheza kule Kagame Cup Mkono.
Simba mimi chini ya magoli sina wasiwasi.
Anacheza leo saa 1.
Yaani mimi chini ya magoli, chini ya particular mama manager, chini ya juu ya Mohamed Dewji, mimi sina shida. Kamati ya usajili yuko Swedi Nkwabi. Amekuwa mwenyekiti wa Simba miaka miwili, Yanga hajashinda. Anatafuta yule alikuwa anatafuta ushindi kwenye bahari. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi nawaambia tu wana Yanga wasajili timu yao vizuri. Wasajili timu yao vizuri, tuje tupishane. Tuje tupishane wapi? Kwenye pichi. Ila kama marefari wamekuja na matokeo yao mfukoni, sawa eh? Na ndio maana hata kama sisi tumedhulumiwa na marefari, ubingwa wao unakuwa hauna ladha. Umeelewa eh? Wewe bingwa lakini ubingwa wako wa kiboya. Mimi kuna siku moja nishai kusema, mimi siwezi kumleta mtu kama Libas Agay. Mtu siwezi kumleta kama Karesto. Siwezi kumleta mtu kama Diruki Tule, afu mimi nikampa refari milioni 1, huo utakuwa ulofa. Au nikampa refari milioni 10. Sasa utajuaje gani kama timu yako bora? Kwa sisi kama tutafungwa kihalali, tutawapigia makofi na mimi mwenyewe ndo nitatoka hadharani namba 1 kuwapongeza. Lakini kama dakika 90 kafinya penalti zangu mbili kakimbia nazo kwa pani, Yanga kashinda. Mimi nitasema nyinyi mmeshinda, alosababisha nyinyi mshinde refari. Umeelewa sio vizuri eh? Mimi nitasema nyinyi mmeshinda, lakini alosababisha kushinda ni refari. Kwa hiyo Yanga wao kama wanahitaji kweli washinde washinde na timu yao iwe na mileage kubwa. Watu waipende timu yao, watu waifuatilie timu yao, washinde kihalali.